Mvua hakuna. Kwa hiyo wananchi, wanayanga wenzangu, huyu Namungo leo tumemwandalia dozi. Ingawa kuna maneno maneno, oh, sijui Diarra hayupo, sijui nani Pacome hayupo, sijui Aucho hayupo. Sasa mimi niwaulize, kwani wale waliosajiliwa si, yani Yanga sio kwamba eti na mchezaji sijui afadhali fulani sijui afadhali, wote ni bora. Na ukiona walioanza sio kwamba eti walioanza ni bora zaidi ya ambao hawajaanza. La hasha. Wanaoanza ni kwa sheria tu za ki sports, sheria za mpira wa miguu kwamba lazima waanze 11. Wakishaanza 11 basi akianza mtu anayeingia naye mtu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawapati nafasi za kuanza ni moja, kwenye kila mechi, basi ndio nafasi yao kama hii. Kwa sisi niwaambie tu mashabiki wenzangu, mechi ya leo ni muhimu sana, na ukiangalia imeshachagizwa na matokeo ya
Ya nani? Ah, sijajua.
kule pembeni pembeni kule
Wapi kule? Wapi?
tukawa tunasikia tu matikiti kudondoka, matikiti kudondoka, kumbe ni pointi kudondoka, pointi kudondokea, pointi kudondoka, pointi zimedondoka.
Wacha wewe. Nani huyo bana Kilegele?
Chezea kopro wewe.
Kopro. Kafanya vibaya.
Piga basi Koplo Samson Baraka Mbangula, piga ile.
Kawabeba. Kaja nani kamfinya chwa, karudishwa Inonga chini, kalazwa chini, akafuatwa nani? Who is this? How are you? Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula, but it's not kukaa heavy. It is kukaa he. And the kopro Aishi Salum Manula is not kukaa he.
Irudie hilo.
It is ku.
Alafu
Vitu vinavyopelekea mwanadamu kuwa na furaha. Sasa ikitokea hata wewe hauna furaha kwenye kazi unayoifanya, maanake ni kwamba lazima utatafuta furaha sehemu nyingine, kwa sababu ni professional, una vyeti, utaanza kutafuta sehemu nyingine uende ukatafute furaha. Kwa hiyo sisi kama sisi kwanza tunaamini Azam FC ni timu nzuri, ni timu ambayo imekamilika. Tukizungumzia timu za mpira na yenyewe imo. Sasa ikitokea mchezaji anasema hana furaha, manake labidi sisi tufanye utafiti tujiulize ni furaha ya aina gani. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba kuna haja ya kumtafuta mchezaji na kumuuliza amekosa furaha kwenye engo ipi, kwa sababu sawa, unajua mpira wa miguu mwisho wa siku kuna mchezaji anakuwa na ndoto, labda anataka aitwe kwenye national team, labda anataka achezee na yeye vilabu vikubwa, labda anataka ajulikane.
Ameeleza lakini amesema
Unaweza kuwa unajulikana lakini uweze kumzidi Pacome.
Na Pacome kaja juzi.
Kwa hiyo you never know, labda na yeye anataka anaitwa ile AK yake nani?
Si Dube Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme.
You never know, labda anataka Mpumelelo Day. Sasa ni vitu ambavyo anatakiwa yeye aulizwe, aseme alikosa furaha ya aina gani. Lakini
Anasema timu kama haina malengo, viongozi wenyewe ni Simba na Yanga. Simba ikishinda wanashangilia chooni, Yanga ikishinda wanashangilia chooni. Wao ni kama hawana mchezaji anataka mataji, alafu timu ni kama haina malengo ya mataji hivi.
aha. Azam FC wanatakiwa wapambane wahakikishe wanapata mataji, kwa sababu uwekezaji wa kuishia tu kwenye miundombinu inakuwa bado haitoshi, kwa sababu objective namba moja ya timu ya mpira wa miguu ni kuhakikisha inapata vikombe. Kwa hiyo nadhani kwa mchezaji ambaye ana safari ndefu pia anatamani acheze timu ambayo na yeye itamtimizia yale malengo yake, na malengo yanatimizwa kwa kupata kile ambacho mnakishindania. Kwa hiyo.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.